Japo Petro alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, Petro alikuwa akiomba sana, maana maandiko yanasema kila saa 9 kila siku alikuwa kwa hekalu akiomba kama desturi yao. So alikuwa anaomba sana. Petro alikuwa anafundisha na kuhubiri sana. Petro alikuwa akifanya miujiza sana, lakini kikwazo alichokuwa nacho ambacho watu walikuwa wakimwogopa nacho ilikuwa ni upanga. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hata yale maeneo ambayo alikuwa akienda ili kufundisha na kuhubiri, angepata mtu ama mtu wa mataifa ambaye hajatahiriwa tayari ana upanga wake, angemuita akamalizana naye. So upanga ukawa ni kizuizi cha watu kumfikia Yesu kwa sababu Petro anatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. So kila mahali Petro alikuwa na upanga, akitembea na Yesu alikuwa na upanga, akiwa kwa huduma alikuwa na upanga, akiwa mahali popote alikuwa na upanga. Hata wakati anatuma kwa Kornelio alitaka kukataa, kwa sababu Yesu alikuwa amemtuma na alikuwa amemtuma bila upanga, akataka kukataa, na akawa anamwambia Yesu, haiwezekani kuenda kwa watu wa mataifa, maana anajua akienda ni mpaka atakata mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na alitembea katika hali hiyo, na watu walipenda huduma ya Petro, lakini waliogopa kumfikia karibu kwa sababu alitembea na upanga. Angeweka Injili, watu wangetamani miujiza ya Petro, watu wangetamani yale mambo Petro anayafanya, watu wangetamani mafundisho yake, lakini hawangeweza kumfikia karibu, maana katika ala ana upanga. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana hata katikati yetu, hata tukiendelea kuomba sana na kuhubiri sana na kuimba sana na kucheza sana, inawezekana katika hali hiyo una upanga ambao watu wanakuogopa kukufikia. Inawezekana unatembea na upanga, watu hawataki kukuona. Inawezekana unatembea na upanga, watu hawataki mambo yako, maana kila wanaposimama wanakuona kweli unaomba, wanakuona kweli unaimba, wanakuona kweli unatoa sadaka, lakini unatembea mpaka kanisani ukiwa na upanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umesababisha watu wengi ambao wametamani kuingia kanisani wanasikiza kwa mbali, maana uko katikati yetu, lakini una upanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata wakati wa mahubiri watu wanazunguka kanisa, wanasikiza, wengine wako kwa nyumba, maana wanasema mahubiri yao ni mazuri, maombi ni mazuri, manyimbo ni nzuri, lakini yule ana upanga ambao tunapofika anatukata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So unapojua ya kwamba unatembea ukiwa na upanga, Yesu anasema huo upanga mahali ulipotoa anza kurudisha, mahali ulipotoa anza kurudisha, mahali ulipotoa anza kurudisha. Maana Yesu hatakutumia katika mataifa wakati unatembea na upanga wa masengenyo, wakati unatembea na upanga wa matusi, wakati unatembea na upanga wa machawi, wakati unatembea na upanga wa wizi, wakati unatembea na upanga ambao watu wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Petro akapendwa, hata akapendwa na Yesu sana kama mwanafunzi, lakini maandiko yanasema watu hawangeweza kumfikia karibu, hata kama alikuwa ni jiwe, hata kama Yesu alimpenda sana, lakini upanga aliyokuwa akitembea nao uliwafanya watu wengi wasifike mahali yuko. Upanga aliyotembea nao alifanya watu wengi wasimfikie Yesu. Upanga aliyokuwa nao alifanya watu wengi wamwogope hata huyo Yesu, kwa sababu Asifiwe. Inawezekana katika maisha yako umempenda Yesu na umetamani kumtumikia Yesu, lakini kuna jambo ambalo linazuia ule utumishi wako usiendelee mbele. Maana ili utumike ni utumike katikati ya watu, na hao watu ndio wamewanyoshea upanga ili ukate mmoja mmoja. Yesu anasema rudisha upanga. Kama uliotoa kuzimu rudishe, kama uliotoa kwa babu yako rudishe, kama uliotoa kwa mamako rudishe, kama uliotoa mahali ulinunua rudisha upanga, maana usiporudisha upanga utakukata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Petro kama hangerudisha upanga mahali kwake, ule upanga ungemgeukia. Na nataka nikwambie, kabla upanga haujakugeukia, anza kurudisha. Wewe mwenyewe unajua ni upanga wa namna gani unatembea nao. Ukiwa mtaani unajua unatembea na upanga gani. Ukiwa mahali popote, hata kazini, unajua ni upanga gani unatembea nao. Ukiwa hapa kanisani unajua ni upanga gani umekata yule mama, ukakata yule kijana, ukakata yule mzee, unajua ule upanga. Maandiko yanasema urudishe mahali kwake, maana usiporudisha mambo yatageuka. Maana upanga usiorudishwa kwa ala utakurudia na utaanza kukukata. Bwana Yesu asifiwe. So kabla ule upanga unaobeba haujabadilika na kuwa sumu katika maisha yako, haujabadilika kuanza kukukata mwenyewe. Maandiko yanasema, Yesu anaongea kwa upole, rudisha mahali umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Si kila jambo lina sosi yake, si kila kitu kuna mahali imeanzia. Si turudishe. Bwana asifiwe. Rudisha ule upanga, maana huo upanga ndio umekuwa shida kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie jambo moja. Biblia inasema hivi, kila anayeharibu mtu, mtu ni kanisa. Bwana anafanya nini? Kwa hivyo upanga unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni nafasi ya kila mwenye upanga kutubu, maana tukienda katika maombi mchana wa leo, tutadai kila upanga, mtu ambaye hajatubu, upanga uanze kumkata kuanzia hapa, akitoka, akienda nyumbani, akitembea, akiwa kazini, upanga umfuate mwenyewe, maana upanga ni upanga utafanya kazi mahali unapoishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea tu kwa upole, ni sawa. Ni sawa umetembea na upanga, si shida. Ni sawa umekuwa nao upanga ukija kanisani, si shida. Ni sawa umekuwa na upanga ukienda kazini, si shida. Lakini anasema hata kama umekuwa nao, urudishe. Bwana Yesu asifiwe. Rudisha upanga, maana huo upanga umezuia mtu kumwona Yesu, na kila anayezuia mtu kumwona Yesu, yeye ndiye wa kwanza hata muona huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kukosa kumuona Yesu, maana upanga una hatari. Muulize mwenzako, upanga wako ni nini? Naona hamwangaliani, na najua kuna watu wanapanga, tena panga zilizopigwa makali. Ukienda kwa kundi la wazee unaweza pata upanga na upanga unafanya kazi. Ukienda kwa mama unaweza kwenda kupata mtu ana upanga na upanga unafanya kazi. Ukienda kwa vijana unaweza kupata upanga na upanga unafanya kazi. Yesu anapeana onyo mchana wa leo, amekupa nafasi ya siku ya leo kurudisha upanga mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Rudisha. Kwani Kama unajua hiki umekichukua mahali fulani, surudishe tu, uendelee na Injili, uendelee na kazi ya Bwana, uendelee na mapenzi ya Mungu, surudishe. Unajua kila kitu mtu yuko nacho, kuna mahali ametoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali umetoa, hata tabia, kuna mahali umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Yale unayoyafanya pale mtaani, kuna mahali umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umetoa Tanzania, surudishe Tanzania. Kama umetoa hapa Mlaleo, surudishe Mlaleo. Kama umetoa hapa Vikwatani, surudishe Vikwatani. Kama umetoa hapa area, surudishe hapo area. Yesu anasema unaporudisha hana shida na wewe, lakini wakati unapopana na kukosa kurudisha upanga mahali ulipotoka, Yesu anatumia upanga huo kumalizana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue upanga unaporudia mtu haumweki. Haumweki. Bwana asifiwe. Upanga unaporudi kwa mtu haumweki, unammaliza. Halafu unapomaliza, sisi tunafikiria ni wakati wake ulikuwa umefika. Hapana, inawezekana kuna upanga umemrudia. Bwana Yesu asifiwe. Upanga wa Petro. Petro watu wakamwogopa, hata anaenda kwa Kornelio, anaenda shingo upande, maana amekatazwa upanga. Na Biblia inasema alipoenda kwa Kornelio bila upanga, wale watu pale kwa kijiji walikusanyika wakamsikiza. Na alipoanza kuongea, hapo endelea, alipoanza kuongea, maandiko yanasema Roho wa Mungu akashuka. Ameshuka kwa sababu gani? Ameshuka maana Petro ameacha upanga mahali ulipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiwa unalala unaomba Roho wa Mungu shuka, atashukaje na upanga bado uko nao? Maana kwa Kornelio Roho wa Mungu alishuka kwa sababu upanga aliuacha Galilaya, na akaenda kwa Kornelio bila upanga. Na alipofika kwa Kornelio, maandiko yanasema Kornelio akaalika majirani, wakajua ni Petro, lakini hana upanga, wakakusanyika kwa sababu Petro alikuwa ameacha upanga. Biblia inasema alipoanza ile neno la kwanza, alipoanza neno la kwanza, kwa hivyo hakumaliza ule ujumbe, hata hakumaliza, tayari Roho wa Mungu akaanza kufanya kazi. Biblia inasema waliokuwa wagonjwa hapo tayari walipona. Walipona kwa sababu gani? Kwa sababu aliyekuwa na upanga ameuacha. Waliokuwa na shida, shida ziliondoka kwa sababu aliokuwa na upanga, upanga aliuacha. Acha upanga wako mahali huko. Toa upanga ule ambao umetembea nao, utoe katika maisha yako, urudishe mahali umetoka. Maisha yako yaanze kuwa maisha ya miujiza, yaanze kuwa maisha ya kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa wakati umebeba upanga, maana Yesu anauchukia huo upanga, na kama anauchukia hawezi kuachilia baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiangalie, una upanga? Kama unao, ninapeana nafasi ya kutoa, kurudisha mahali. Maana Yesu alipeana nafasi ya kwamba upanga urudishwe hapo. Kwa hiyo ala, upanga urudishwe. Bwana Yesu asifiwe. Rudisha upanga tu, kwani ukirudisha ni nini kitakufuata kibaya? Maana unaporudisha upanga, mambo mazuri yataanza kukufuata. Maana kulingana na Yesu ni kwamba mambo mazuri hayafuati mahali kuna upanga, yanafuata mahali upanga umeachwa mahali pake na watu wanatembea bila upanga. Hapo ndipo Yesu Kristo hufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si mwache hizo panga mlizo nazo. Wangapi wanaopanga wanyoshe mkono, wasamehewe mchana wa leo.
Kabla ghadhabu ya Mungu haijashuka. Wangapi wanaopanga Mungu aanze kuwasamehe kabla shida haijainuka? Maana maombi ya mchana wa leo tukienda mbele za Bwana, tutaomba kila mwenye upanga ambaye hajatubu ghadhabu imshukie. Kwa hivyo tuna nafasi ya kutoa huo upanga mahali huko na kurudisha mahali umetoka, ili watu wakaishi na amani na furaha kila mahali. Wakiwa kanisani wawe na amani, wawe na furaha. Wakiwa nyumbani wawe na amani, wawe na furaha. Wakiwa kazini wawe na amani, wawe na furaha, kwa sababu unatembea bila upanga. Najua hata wale vijana wanatembea usiku na upanga. Si kama unatembea unakuwa mwoga, maana kuna hatari. Si kuna hatari? Kwa hivyo upanga ni mbaya. Sasa kama upanga ni mbaya, situuache, maana hata wale vijana wakitembea na upanga nao wanarudishiwa nini? Upanga. Akikamatwa wanarudishiwa upanga. Siku hizi hawashikwi ati wakabembelezwa. Hata Biblia inasema jino kwa. Kwa hivyo upanga anarudishiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sema jino kwa jino, akikuuma wamuuma. Lakini akituma sisi anaumwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hupigana wakishindwa wanauma. Lakini wakiuma, yule anayeuma akisikia maumivu sana anabadilisha na yeye naye anauma. Alafu wakati wa kesi anasema nilimpiga maana niliuma. Hata mimi aliniuma. Hujui utasuluhisha vipi? Maana huyu aliuma na huyu aliuma. Ukiuliza nani ameanza, hakuna. Kila mtu aliuma. Jino kwa jino. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.